Ni saa 5 asubuhi, Mwangaza Abdalah, mama wa watoto wanne, anarudi nyumbani kuweka mambo sawa baada ya kudamka alfajiri kutafuta mboga mboga kwa ajili ya kuziuza rejareja na hatimaye kujipatia riziki. Mwangaza si mwanamke pekee katika eneo la Kwa Mwarabu, mtaa wa Uduvi katika kata ya Kulungule wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, anayepambana kuhakikisha familia inaiona kesho. Lakini utofauti wake na wanawake wengine ni afya ya mwanae Sasha mwenye miaka 5, lakini hawezi kutembea huku mumewe akitoweka nyumbani baada ya hali hiyo kutokea. Daily News Digital imemtembelea Mwangaza nyumbani kwake na anapofanyia shughuli zake, na hapa anaelezea magumu anayopitia.
Na watoto wanne, na changamoto ninazopitia kwa mtoto huyu tangu nimemzaa kwanza, kufikia miezi 3 mtoto akaanza kubadilika. Alivyoanza kubadilika basi kaenda naye nikawa naenda kwenye mazoezi. Nilivyoenda kwenye mazoezi nikawa hela pesa kufanyaje kwenda kwenye mazoezi nikawa sina. Na yule bwana akaanza pale neno, nikaona nikamwambia bwana, mpaka muda sasa hivi ukishaniona labda uniona labda na mtoto kama huyu ndio unanifanyia vituko hivyo, mimi naomba tu labda nipe changu nianze tu maisha yangu nimwangalie mwanangu. Miezi 3 ndo alianza kubadilika. Basi alianza kubadilika, yani namuona simuelewi tu.
Alibadilika vipi?
Nikaona bora nimpeleke kwanza hospitali. Nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali kule wakanambia tu jitahidi kumpeleka kwenye mazoezi, mlishe vyakula vizuri, atatembea. Basi siku hadi siku nikaenda mpaka hela matumizi nikashindwa kuendea kwenye mazoezi. Niliposhindwa hela kuendea kwenye mazoezi, ikabidi tena mimi niachane na mazoezi, nikae tu na mwanangu. Sasa hivi ana miaka 5. Ana miaka 5, kwa hiyo nashindwa maana mtoto analala tu, anyanyuki wala nini, na mimi wakati mwingine nashindwa hata kumbeba vile, maana kifua wakati mwingine kinaniuma. Kwa hiyo changamoto yake ninayopitia ndio hiyo. Na mpaka muda sasa hivi nashindwa hata kwenda kwenye mazoezi kutokana na nini? Hela pesa kwenda kwenye mazoezi nashindwa, na mtaji wangu mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo, naomba wananchi mnisaidie. Mara ya kwanza alikuwa anahudumia, lakini huduma yake ndio hivyo hivyo kwa shida. Nilikuwa napambana na hivyo hivyo kwa shida, lakini tangu nimemzaa mtoto huyu nikaona mabadiliko yamezidi kuwa zaidi. Basi mimi mbona vile mimi nikaona bora niondoke. Nimeondoka najianzia maisha yangu mwenyewe, lakini kutokana na maisha yangu kipato changu kidogo, kwanza nauza mchicha kama vile kama hivi, biashara yangu imekuwa ndogo, nashindwa mwanangu kumpeleka kwenye mazoezi, nashindwa mwanangu vitu vingi kumfanyia, kwa sababu uwezo wangu umekuwa hafifu. Kule nilikokuwa nampeleka, nilikuwa nampeleka kwa hawa masista. Sasa yule sister amefariki sasa hivi. Kwa hiyo nashindwa kumpeleka kutokana na sister amefanyaje, amefariki. Na kule sasa hivi inabidi kila ukienda kila mwisho wa mwezi inabidi utoe shilingi 10,000 na hela ya gari ulipie. Kwa hiyo imeishinda hizo gharama. Na ndio maana nashindwa mwanangu kumpeleka kwenye mazoezi.
Na sasa hawa watoto wengine unafanyaje kuweza kuwakidhi mahitaji yao ya kila siku?
Nashindwa, ndo napambana naye hivyo hivyo kutokana na hali ngumu ya maisha. Basi wakati mwingine watoto wengine nawapeleka kwa bibi zao, nashindwa mwenyewe kujitosheleza kusema ukweli, na mtoto kama huyu niliokuwa naye, changamoto ninazozipitia.
Na hapa Mwangaza anaiangukia serikali na wadau.
La kwanza nataka mwanangu ingewezekana apate kiti. Apate kiti, nipate kuwa namuweka vizuri na mimi naendelea na kazi zangu. La pili ninachokiomba chengine, wananchi wa serikali nisaidie nipate msingi kidogo, ukiwa mkubwa mwanangu nitakizi kumpeleka kwenye mazoezi na nitakizi mwanangu vitu vingi kumfanyia, kwa sababu msingi wangu umekuwa mdogo na nashindwa kufanya jambo lolote lile. Lengine na kodi ya nyumba hapa inanishinda wakati mwingine, maana nadaiwa kodi kubwa, na pale inabidi ninako kufanya biashara naye inabidi nilipe, naye nashindwa. Wakati mwingine nakuwa na madeni makubwa.
Na unasema mmeachana na babake tangu ni kipindi gani kimepita?
Sasa hivi tuna miaka 3 mpaka muda sasa hivi. Kamuona mtoto ana matatizo ndio hivyo, akawa mara analeta unga nusu. Unga nusu mimi unanisaidia nini? Mara siku nyingine ukimwambia bwana mimi sina hela, basi mimi nakaa nitamfuatilia huyu mtu mpaka lini? Nikaona bora niachane naye tu nifanye mambo yangu.
Na huwa anakuja wakati mara moja moja kumuona mtoto?
Zamani alikuwa muda tu anakuja, lakini siku hizi haji.
Na ndugu, familia?
Familia nimeifuata we, naona yani kama imeniacha kabisa. Maana kila nikiwafuatilia, jamani mimi labda na tatizo hili, labda mtoto wakati mwingine anaumwa, nikifuata jamani mwanangu huyu anaumwa, jamani naombeni mnisaidie. Wakaenda kule wanachoniambia cha maana hakuna.
Mimi naitwa Fatuma Baruti. Mama Sasha namfahamu kama jirani yangu. Changamoto anazopitia na mtoto ndo kama hizo hapo. Anaishi maisha magumu ambayo hana msaidizi. Inabidi amwache mtoto asubuhi aende kufuata biashara. Kama kuna mdau yoyote ambaye yupo anaweza kujitokeza kumsaidia, ajitokeze ili apate msaada huyu mama.